Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na tatizo ile nitaka niwaambie, sio lenu peke yenu. Hata wale wanaoonekana kwamba ni wazima, wengi hatujikubali tulivyo. Aliye mweusi atajichubua awe mweupe, hajikubali alivyo. Aliye mweupe sijui ataenda kujifanyaje, hajikubali alivyo. Mwenye nywele za Kiafrika ataenda kutia za kizungu, hajikubali alivyo. Kwa hiyo ni tatizo la sijui la kimaumbile, la kisaikolojia. Kwa hiyo bado inabidi tulifanyie kazi, hasa kwenye kundi hili la watu wenye ulemavu. Mtu ujikubali ulivyo. Ukisha kujikubali ulivyo, utaishi maisha yako vizuri sana. Nimemwona Umi anapiga makofi. Na nataka niwaambie story ya Umi. Wakati namwapisha juzi juzi hapa, nikamwita Umi Nderiananga, kanyanyuka. Namtizama mguuni, kavaa high heel hivi, lakini mguu mmoja. Nikasema yes, hata kama mguu ni mmoja, lakini na yeye kapiga high heel na kapanda kuwapa. Hongera sana. Ni kujikubali ulivyo. Ni kujikubali ulivyo. Tatu, naliona tatizo la upatikanaji wa huduma wezeshi kwa watu wenye ulemavu, na limesemwa hapa na viongozi wenu, na hii imefafanuliwa vizuri sana katika risala iliyowasilishwa. Na hapa nazungumzia huduma wezeshi kwa upana wake, ikiwemo tiba na vifaa tiba, lishe, ufikivu. Na hapa nataka nirekebishe neno. Waziri aliposema, anasema ufikikaji. Watoto ndio wanasema ufikikaji. Nenda kakule, nenda sijui kafanyeje. Aidha ni ufikiwaji au ufikivu. Hakuna neno ufikikaji. Kwa hiyo ni ufikivu wa miundombinu, accessibility of infrastructure, hususan majengo, viti mwendo, visaidizi vya usikivu, lugha na alama kama mlivyowasema wenyewe. Nami nataka nikiri kwamba bado kuna changamoto hizo, na sisi kama serikali tunakwenda kuzifanyia kazi. Changamoto nyingine kubwa ambayo pia imetajwa kwenye risala inahusu ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na wasichana, na sio tu wenye ulemavu, ni wote. Ni tatizo kubwa sana ndani ya nchi yetu. Na nilikuwa naongea na viongozi wenzangu, viongozi wa dini, nikaambia hapa kuna mmomonyoko au maporomoko ya maadili, kwamba watu wameishiwa, hawana maadili. Lakini kubwa ni kuto kumtambua Mungu. Kama unamtambua Mungu, kama unajua kuna Mungu, na Mungu aliyekutengeneza wewe ndio aliyomtengeneza huyu, huwezi kwenda na kufanya ukatili dhidi yake. Awe mzima, awe ana ulemavu, huwezi. Kwani kaongea na ndugu zangu, wenzangu, viongozi wenzangu, viongozi wa dini, tulifanyie kazi hili la unyanyasaji wa wanawake na watoto. Lakini jengine ni kwamba wakati nazungumza Rufiji na wanawake, nikazungumza juzi Zanzibar siku ya wanawake, nikawaambia wanawake, kama kweli hatulitaki hili na linatuchukiza kunyanyaswa sisi wenyewe na watoto wetu, tutapaza sauti tuseme, tutakuja na mipango tuziambie serikali zetu kwamba jamani, hili linatukwaza, linatukwaza sana. Kwa hiyo tupaze sauti, tuseme, tuwaoneshe, tuwafichue wanaofanya hayo mambo. Lakini la ajabu ni kwamba likitokea mwanamke uliyezaa mtoto ambaye amefanya hilo jambo, unakuwa wa kwanza kuficha, wa kwanza kwenda kunong'ona na mwenzio, tusameheane, nistiri ndugu yangu, imetokea bahati mbaya, sema unachotaka nitakupa. Lile nunda linakwenda kuendelea kufanya kwa mtoto mwingine na mwingine na mwingine. Kwa hiyo wanawake tupige moyo konde. Nilikuwa naangalia klipu moja juzi Uingereza nadhani, kama si Uingereza ni Marekani. Mtoto ameonekana kwenye kamera anaiba huko kwenye masupermarket. Yuko kabisa kwenye kamera na akatolewa. Atakayemuona amlete.
Basi limezurura huko siku kadhaa, karudi kwa mamake. Alivyoingia ndani, mama kapiga simu polisi, lile nunda limekuja, njoni. Huyu mama anafuata sheria za nchi, anafanya kazi, anaishi kwa rule of law, kwa kufuata sheria. Sa watoto wetu tunaona uchungu sana wakifanya makosa, hata mimi wangu akifanya makosa naona uchungu sana, najihisi nimlinde kwa hali yoyote ile, lakini ligeuze kosa lile. Asingefanya wako, angefanya wa mwenzio kakufanyia wewe, ungelibebaje? Mzazi mwenzio anajihisije? Kwa nadhani sisi wazazi, hebu tuanze sisi kuchangamka. Kwa bahati mbaya, silaha za kufanya uovu hivi wamepewa kundi la pili, wenzetu wanaume peke yao ndo Mungu kawaomba na silaha za kufanyia huo uovu, na silaha ya kufanyia uovu tumepewa sie. Lakini bahati mbaya zaidi, hao hao wanaume wanatumia silaha zao kuwaharibu watoto wengine wa kiume. Sasa hii jamii inakwenda wapi? Tunaelekea wapi? Hili jambo kama linatuudhi, badala ya kukaa kwenye maholi hivi, kwenye mihadhara hivi, tukapiga kelele kuiambia serikali, hebu tuanzeni kulifanyieni kazi huko ndani ya familia. Tukianza huko, maadili ndani ya familia, ndani ya jamii, likifika juu ngazi ya taifa litakuwa limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na limepungua kwa kiasi kikubwa. Mimi niombe wote litukere na tukalifanyie kazi huko. Sasa mbali na changamoto nilizozitaja, swala la umaskini na utegemezi kiuchumi na lenyewe linayahusu makundi mbalimbali ya kijamii, lakini kwa namna pekee kabisa linawagusa watu wenye ulemavu. Mimi napenda kutuangalia kipindi kile cha Tuma Dandi ambacho anaonesha wenziwe. Upo Tuma Dandi? Kazi nzuri sana.